Q Chief sometimes analalamika, ana complain against Diamond ambaye of course yeye amekaa kimya pia kwenye hiyo situation kwa muda mrefu sana.
He's a professional. I didn't expect an answer when I say something, kwa sababu hata ingekuwa wewe Ommy, albamu yangu inaitwa Homeless. Do you know the meaning of homeless? You will ask me then. I pass through situations ambazo nikizi expose unaweza kusema huyu jamaa anaenda wapi au kwa nini, you understand? And then somebody comes and say I'm a risk, mimi ni mwokoaji, nakutupia boya, afu nakuita nakwambia mwanangu tuondoke, afu unaniambia wewe zama, naomba boya lako.
Ndio. Ndio. Okay.
He was in the middle of a business.
Alikuwa kati ya biashara.
Nashukuru kwa kibinadamu. Wakati nakuja nikasema I'm going to clarify a few things, sio kwa sababu ya maslahi ya nyimbo ninayoitoa,
Ndio.
but to honor somebody for the respect that he has done for the game.
Okay.
Mhm.
You understand?
Yeah, you got that.
Yeah.
Yeah.
So whatever we say personal na mtu atakavyoelewa, it's fine. But we chiefs kupewa haya mamlaka ni kusamehe, kusahau
Kusamehe na kusahau.
Mm.
na kusema asante.
Ndio.
Yaani kuna watu wamenifanyia vitu, marafiki, unaweza kusema jamaa siwezi kuongea tena tena. But showing them that you are a chief, you have to have that taste of you, that art, hiyo sanaa. Let's go back to business. I respect.
Mm.
If you can see from all the cameras, I really appreciate my son, my brother, and we came here for love.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Hakuna issue tena kati ya Q Chief na Diamond, umeclear kabisa moyo.
Yo, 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 yo.
Project zinaweza zikafanyika, kazi zinaweza zikafanyika, yani nothing personal.
Mi niko hapa sio tu kutambulisha nyimbo, kwa sababu tumekuja mara nyingi kutambulisha nyimbo.
Yeah.
I'm here for a business deal.
Yeah.
And I believe kwamba Diamond ni mfanyabiashara pia, au sio?
Yeah.
Ommy, kwa kile ambacho amekifanya Alia na binti hapa, nani amewahi kuwa honor nyinyi zaidi ya sisi wasanii kuwa honored, wasanii wa zamani kuwa honored?
Not really.
But you've crossed the borders to push a lot of kids and to inspire a lot of kids. So mimi niliona kwamba nina show yangu ambayo inaitwa dakika 180, extended 180 minutes. Extended 180 minutes.
1-8. Yeah.
Dakika 180 za mwanadamu ambaye amepita hatua zake.
Za Q Chief.
Na the only person ambaye nilihisi kwamba anaweza kuifanya hii katika ukubwa, au the only place ambayo niliweza kuifanya, there were only 2 or 3 options, but I came up with one, and maybe this is the one, kwa sababu mtakachovichukulia. This is a very big show, it's a live show, na nataka kuonesha kile ambacho sikuwahi kukiongea au kukionesha kwa macho au kwa vitendo.
Okay.
Napaswa kukionesha.
Yeah.
Homeless sio story, it's a true thing. And there are a lot of us ambao wasanii wengi ambao they cannot expose their downfall au hatua zao. Lakini mimi sijawahi kuishi kwenye aibu kwa sababu nimeishi ndani ya aibu.
Okay.
We have to push ourselves up there so that we can go.
Yeah.
Yeah. Na nadhani hiyo ni
No more complaints. So I got love for him.
okay.
Kumaliza hili ni kwamba it was a business issue, not a personal issue.
Sasa idea ya hii homeless ni nini? Unajua homeless pia the way hata title yake ilivyokaa inaonekana ni kitu ambacho, yani ni kitu ambacho kama kinahusiana au kama kina historia, kama based on true story.
This is a true story. My son is 18 years now.
100%.
I'm a graduate, lakini nimeongea naye vitu vingi. I know the situation. Nikiongea vitu vingi hapa naweza nikamvua nguo na nikajivua mimi nguo. Na mimi nilipo na mazingira naweza nikajivua nguo. Lakini niliambiwa shuka chini.
I was told, shuka chini, kazungumze nao kwa mara ya pili.
Chini.
You didn't kill somebody. Umepishana nao. Wakati wao kwenye main road, wewe umepita a rough road. Right, Ima? It's not a mistake. It's a point of learning. I came here as a chief.
I like that.
Unaona hii? Mamlaka. Na pia ni mamlaka. Hakuna mtu anakwenda kinyume na mamlaka.
Very true.
Ilianza jadi ikaja dini. What I'm suggesting is the show is yours, bro. I want to honor you. I want to honor hiki kipindi kwa heshima hii ambayo mmenipa, kwa sababu kama nilienda against na taasisi na bado mkaniita kwenye interview, ni kwamba kuna ridhaa ya mtu mmoja alisema hamna shida, tubebe hii maiti tukazi.
Kazike.
Is it a problem me you to honor me or me to honor you, au mpaka Mr.
Na, na, na.
Two ani honor mimi kwenye zile show zake? I find it potential when you do it. Alia, do you understand? Usiniweke maswali magumu. Unanichanganya.